Kwa tunakizungumzia kwa mechi ya jana.
Mm.
Kwanza mimi binafsi kama mimi na washabiki wenzangu tumechukia sana.
Mm.
Mchezo unaochezeshwa na marefali wa kibongo unakuwa mchezo sio. Kama mtu ulikuwa unaona matokeo umeshakuja nayo mkononi, usiingize uwanjani timu pinzani. Ijulikane tu kwamba Simba wamepata pointi 3 basi bila mpinzani kuingia uwanjani. Wametufanyia uhujumu mkubwa sana yani. Singida wamecheza sana. Wamewashikilia Simba pande zote, katikati, pembeni, mastreka wamewashikilia sana.
Mm. Mm.
Tumeonewa zaidi sana kwenye penalty ya Rupia, penalty ya Soa mbili. Penalty za uhalali zile.
Mm.
Yaani hata kipofu akifumbua macho anajua hizi ni penalty.
Mm.
Viongozi wangu nawaambia wawe na subira, kikosi tunacho. Simba wenyewe wamekiona. Wenyewe wameomba po. Ila tufikapo Manyara, yani tunaomba yasijirudie tena haya yaliyotokea kwenye mechi ya jana.
Mm.
Nashangaa mpaka sasa hivi uongozi haujatoa tatizo lolote kuhusu marefali.
Mm.
Mpaka sasa hivi ninapoongea hapa, tonga mechi imechezwa jana, sijaona viongozi wakizungumzia swala la marefali.
Mm. Mm.
Wamekubaliana na maamuzi, itakuwa sio fair kwa sababu wanaangalia dunia nzima hizi mechi.
Eh. Eh. Mm.
Marefa wote wa dunia nzima wanaangalia hizi mechi.
Mm.
Ndio maana Tanzania marefali kwenda kuchezesha mechi kubwa ni ngumu kutokana na hizi tabia wanazozifanya.
Mm. Kupanga matokeo au?
Wanapanga matokeo alafu wana njaa.
Mm.
Njaa njaa hizi sio.
Kwa wewe unaamini kwenye bahasha?
Bahasha lazima ilikuwepo, lakini sisi tumecheza kiume.
Eh. Mm.
Black Star kuna kikosi kipana na tumecheza kiume.
Mm.
Hata wenyewe Simba wanalijua, ila wanaona aibu.
Mm. Mm.
Wanalijua kabisa, wanalijua kwamba tuliwashika, ila wanaona aibu.
Mm. Una neno gani sasa la kushauri viongozi kama wa TFF ambao wanahusika na masuala kama haya?
TFF nachowaomba na washauri waangalie kwenye kamati yao ya marefali, wawe makini na marefali, wabague refali ambao wana msimamo. Una msimamo, uachishwe tu kazi, kwa sababu hauna maana ya kuchezesha michezo ya mipira. Watu wamesajili. Singida Black Star imesajili, wamesajiliwa kwa hela kubwa, kina Jonathan Sowah, alafu unakuja kumvunja nguvu. Anapata penalty mara mbili, anajituma kwa nguvu zake zote, alafu unakuja kumnyima penalty.
Mm.
Hivi hata kama wewe unajisikiaje? Endapo ingekuwa ndo Simba amepata zile penalty, angenyimwa, angepewa?
Hayo sasa maamuzi yangeamua.
Wananisikia ndo watanijibu kwenye comment, kwenye kitu chochote watanijibu.
Eh. Eh. Waeleze hao. Mm.
Ingekuwa ni Simba, angenyimwa au angepewa?
Mm.
Wananisikia.
Mm.
Wananisikia hapa ninavyoongea. Zawadi Nyembea, mama 24. Shabiki kindakindaki wa Black Star, naongea kwa uchungu, kwa hisia. Singida ni chama kubwa. Tuko 24 hapa, ni chama kubwa.
Eh.
Mimi kama mshabiki bwana, iliniuma sana. Kama ile nani penalty ile imenyimwa, Chamaloni amefanya kabisa masiara ndani ya box kumwangusha jamaa pale, lakini sasa tunanyimwa hivi. Kama si mashabiki tunaumia sana.
Mm.
Viongozi watuone, au viongozi wanaoongoza au mpira watuone.
Mm.
Si tunaumia sana mashabiki. Tunatoa pesa zetu kwenda kuingia huko, tunaangalia. Unajua washabiki ndio wanaumia kuliko wachezaji.
Mm.
Sawa? Mashabiki si tunaumia sana. Yaani imeniuma mpaka nashindwa hata kuongea bwana. Sasa mimi hapo sina la kusema zaidi kulia na hawa viongozi. Hawa marefa kwanza, huyo refa huyo. Huyo refa kwanza ni kwamba amefanya kama mara kadhaa yule refa yule. Unaona eh? Kuna penalty kama huyo sasa alioangushwa mara kwanza kwenye box. Kwanza kuna mtu alikosa ule mpira akamshika mtu akamvuta.
Mm.
Ule Chamaloni yule.
Mm.
Ile ya kwanza kwenye kona kule. Yaani hiyo yote ni matatizo. Jana mimi nimeumwa na roho sana mpaka nimeshindwa hata kulala vizuri.
Mm.
Ndio hayo bwana.
Lakini mnaenda kwenye mchezo dhidi ya Simba tena Manyara, pengine na kitu gani cha kuambia viongozi?
Viongozi bwana wawe fair na marefa walichaguliwa wawe fair. Kweli kesho kutwa ni mtanange mgumu. Naona kama wanabeba beba timu. Simba inabebwa.
Mm.
Nasema inabebwa kwa sababu ya nini? Si wanataka wakutane na Yanga, mimi sielewi. Lakini Simba kesho tutaifunga, kesho kutwa tutaifunga.
Mm. Mm. Eh.
Lakini no, tutaifunga, mimi naona tutaifunga.
Mm.
Lakini sasa inabebwa. Tutafanyaje hawa marefa, tutawafanyaje marefa? Viongozi waangalie bana. Chama hili ni kubwa, Singida sio ya kutishiwa na mtu sasa hivi.
Shukrani sana.
Sasa.
Bwana.
Sasa kama sisi mashabiki wa Singida Black Stars, kwa maamuzi ambayo yametokea jana hatujapendezwa. Wote wana michezo, wapenda mpira wote, kwa matokeo ya jana hatujapendezwa kwa kile ambacho mwamuzi wa jana amekifanya. Heri Sassi ni miongoni mwa waamuzi bora sana ambaye mimi nilikuwa namwamini sana. Ila jana yani ametuangusha sana kama sisi mashabiki wa mpira na wapenda soka. Heri Sassi jana Ametumiza sana kabisa. Penalti tatu kaziacha ya Soa na Rupia. Soa mbili na Rupia moja. Kwa hiyo sisi kama mashabiki hatujapendezwa na kile ambacho kimetokea jana.
Pengine mnaenda kwenye nusu finali ya kombe la CRDB Federation Cup, pengine una neno gani kwa viongozi kuhusiana na swala zima ambalo limeweza kuibuka kuhusiana na issue zima za marefa?
Kwanza kuelekea mechi ya CRDB siku ya Jumamosi, naomba viongozi wa Singida Black Stars kwanza wajipange, tujipange na mechi ngumu sana ya marudiano. Miongoni na timu tunaenda na mechi ngumu ya Simba. Kwa hiyo mechi ni ngumu kweli kweli, tujipange kuanzia sisi mashabiki wa Singida Black Star mpaka viongozi wajue mechi itakuwa ni ngumu sana. Na marefa, shawazoea marefa wa kibongo. Kwa hiyo nadhani mechi itakuwa ngumu sana.
Mimi nikushukuru sana.
Asante.
Huzunika afu nasikitishwa na kwa kuona vitendo vinafanywa Tanzania hii na marefa kama hawa. Kuna marefa ambao mnawaamini wanataka kupewa peji ya FIFA alafu wanakuja kufanya uozo ndani ya ligi kuu. Yaani ni chini ya kiwango sana. Yaani mimi jana nimeshangaa kuja kusema ndio LC sasa huyu ndio wanayemsifia kwa ujinga aliofanya. Hata mtoto wa chekechea akiingia kwenye uwanja na kiangalia hivi anaona kabisa hapa kutendewa haki. Kwa kweli Singida jana tumeumia, mashabiki tumeumizwa sana. Yaani tumeumia mno. Huwezi refa penalty tatu kaziacha penalty clear. Sasa kama ulikuwa unakuja na matokeo yako, ya nini kuileta timu uwanjani mkaja kuanza kujipanga, mnaumiza watu, watu wanawekeza, mtu anawekeza klabu. Yani kama marefa hawa wanayofanya hivi, apewe siku moja timu ambayo imiliki akalishe wachezaji hao, aone bala lake. Walai kesho akiingia uwanjani hatafanya dhambi kama hizi. Watu wanaumia, wanawekeza. Kwa hiyo mimi nazungumza marefari, acheni hizo habari. Na mimi nashangaa TFF hamjatoa tamko aina yoyote. Refa amefanya madudu, ukizungukia kwenye media zote zinazungumzia kwamba madudu yamefanyika, lakini hakuna tamko lililotoka TFF. Ingekuwa ndio Simba kafanyiwa hivi leo, ulikuwa sikia mwamuzi kafungiwa sijui miezi 6, sijui kafanya nini, lakini kwa kuwa Singida anaonekana ni mnyonge, katoka kijijini huku, huyu achana naye. Lakini soka la Tanzania haliwezi kukua kwa staili hii. Hiyo tunaongea ukweli. Alafu tunaenda kumaliza ligi. Sasa hivi timu zinaenda kimataifa. Unabeba wachezaji wanajiangusha hovyo hovyo, alafu unasema hii si... Vipi bwana? Tunaumia. Yaani sisi tunaumia kikweli. Watu wanaenda kujiandaa kimataifa, watu wamewekeza, alafu wewe unakuja. Ndio hii jana juzi watu wanasema marefari wa Ulaya kule nani South Africa kule wameiua Simba kwa ajili ya ujinga huu wanaofanya wao. Wameshawafundisha wachezaji wao kuwa kujiangusha angusha ujinga, alafu kesho na kesho kutwa unakutana na refa mwingine hajui Kiswahili, hajui Kifaransa, hajui kinani, unaambiwa ngoma kati. Ndio hii sasa, kama sisi tunakuwa tujifunze, marefari wa Tanzania mnatumiza mno, tena mnaumiza sisi mashabiki na vilabu, mnafanya mnakatisha wawekezaji kuja kuwekeza kwenye timu. Wewe timu zimekosa tu ni Simba na Yanga kuchukua bingwa. Ina maana hizi timu zingine haziwezi kushiriki. Kama wana haki, wakachezesha haki na uhakika Simba na Yanga hawawezi kuchukua ubingwa mara kwa mara, hawezi kujirudia. Yani ile kombe litakuwa linatembea mikoa mwingine, leo imeenda mkoa mwingine, kama watakuwa kokea. Lakini kama wako hivi ndio wamejiwekea, sasa una haja gani kuwa na ligi kuu?
Lakini viongozi wenu pia wamekaa kimya sana kuhusiana na hili jambo. Pengine una kitu gani cha kuwaambia viongozi wako wa Singida Black Stars?
Mimi nashangaa hata viongozi wangu wa Singida Black Stars sijui wamepigwa dawa au sijui wamefanya nini, hawazungumzi chochote. Kwani nyewe mnaonekana mmetoka kijijini sana? Singida sio kijijini, Singida ni mjini. Nashindwa kushangaa, mnashindwa kusimama pale akina Masanza kuongelea swala lililofanywa na mwamuzi kama hili. Na mimi nasema hii tunaenda tena Manyara, wana refa wao tayari watakuwa wameshamwandaa, wana refa wao tayari watakuwa wameshamwandaa. Sasa wachezaji wa Singida Black Stars kama mnapotusikia, piga goli hata sentimita 200 nje, alafu tuone je watalikataa au itakuwaje. Mimi nazungumza kama mimi shabiki, piga nje 18 alafu tuone watalikataa au watalikataa. Ndio hicho kilichobakia, kwa sababu sasa ukienda kwenye 18 unapigishwa, mtu anafanywa kabisa mazambi yanaonekana zaidi shairi, unakata. Haya, unapuliza kipengo unasema foul. Hivi ni kile kinakuja akilini kwa licho?
Lakini Davi, kitu gani sasa kifanyike sasa katika ligi yetu ya Tanzania ili kuboresha zaidi kuhusiana masuala mazima ya kiuamuzi zaidi?
Mimi nachosema hivi, labda bodi ile nafikiri labda ingefumuliwa upya, alafu wawekwe watu wengine, alafu bodi kama bodi isipate watu wasimamizi, marefari wanaenda hawapewi fedha. Ndio hizi ndio inakuja kusababisha vitu kama hivi, anawekewa kule kinani chake kwenye kibahasha.
Kwa hiyo issue ya VAR tusiongelee kabisa.
Vitu ya VAR unaizungumzia nini? VAR inatosha hapa kwa Waswahili wenyewe. VAR tunazungumza, hata VAR si ndio watakuwa wale wale tu wanafanya vitu hivi. Wawekezee kwenye uwekezaji wa manani, marefari wapewe mpunga wa kutosha, ili refari anapoingia uwanjani asiwe na tamaa ya kuchezesha mechi nyingine, yani aende akafanye kazi yake. Sasa hivi unaharibiwa, alafu ni wajinga wachache wachache, sio wote. Kuna watu hapo ambao anachezesha kweli, unasema hii mechi imechezwa, ukifungwa unatoka una riziki, unasema kweli hapa tumefungwa kihalali.
Vinatumiza sana.
Hasa ilikuwa ile mechi ya jana, kwa maana sisi mashabiki imetuuma sana. Marefari hawakuwa fair. Kwa sababu penalti zile tatu zote ilikuwa ni halali kabisa, lakini ukishangaa refari amepeta. Labda kama alikuwa labda huyu sio labda amejangusha, angepewa basi kadi ya njano. Lakini cha ajabu amepeta. Sasa ndio kwa tunaongelea sana hilo, limetuma sana mechi hiyo.
Lakini imeonekana mashabiki kama mashabiki mnarifaa na matukio ya nyuma. Kitu gani ambacho kiliwaumiza zaidi kwenye maamuzi ya mwamuzi siku ya jana?
Kwa sababu hasa ile sababu hivyo ile tukio la kwanza la penalti ya kwanza ya Soa ilituuma sana, na ya pili kazi ile, alafu ya pili tena alipata ile foul ilikuwa penalty vile vile ilikuwa, lakini refa akapeta, na ile ya Rupia vile vile. Watu wote waliona kabisa refari alibeba Simba. Sasa ndio kaamua leo tukae kikao sasa, sisi mashabiki wa timu ambayo sisi tunaishabikia Singida Black Star.